Mwambia yeye ndo awe playmaker. Ina maana nchi ma playmaker wameisha. Sasa kama wameisha, kwani usimuite hata Joshua Boy basi acheze kama wameisha, yani kama ndo wameisha. Kwa mfano sasa hizi ndo tuna malengo na timu ya taifa 2027, si ndio wenyeji wa AFCON. Unajua tu haya tuwaseme mapema kabla tujaanza kukatana makofi. 2027 sio wenyeji wa AFCON. Wenyeji wa AFCON tutakuja kumtegemea Himid Mao Mkami au labda wewe Ndimbo Manara TV hapa nyinyi na Songa mniambie 2027 Himid ndo anakuja kucheza kiungo ya timu ya taifa. Hawapo watu.
Lazima tuwe na future ya
Mwaikenda si Mwaikenda akawa bora kumzidi Kibwana.
Lusajo.
Hilo mimi siwezi kukubaliana na wewe. Pamoja na kwamba tunaenda 2027, matumizi ya Shabalala na Kibabage ni afadhali Shabalala akakaa mkeka, Kibabage akatumika kama fullback ya kushoto. Mimi nitakuelewa. Si tuko kwenye kuitengeneza timu ya mafanikio ya baadaye, mashabiki warudi uwanjani, ndio timu inaandaliwa. Himid Mao Mkami ni afadhali ndani akacheza Mudathir haya basi akacheza na nani? Na Abrahamu. Unamjua Abrahamu? Morris Abrahamu alikuwa
dogo aliyeitwaga timu ya taifa fulani hajaitwa.
Okay.
kapteni wa timu ya taifa.
Alikuwa timu ya taifa ya vijana.
Morris Abrahamu ni mchezaji mzuri ambaye tulishamuona kwenye future timu ya vijana, basi umeshindwa.
Mtu sana anatumia left yule.
Tunaye kiungo namba 6 Nurudini, achana na Shona, yule Kevin Nashon.
Kevin Nashon.
Unamjua Kevin Nashon?
Na anamjua.
Ni bonge moja la kiungo kwenye ile future timu ya taifa vijana ambaye tunaye kwenye position ya striking force.
Tunaye Kelvin John.
Tunaye Kevin John saizi, tunaye Clement Zizo, kichanganya mix yake tunapata criminal, mnasema nini? Mchanganyiko mzuri.
Au nini?
Mimi nishavurugwa na hiyo lugha.
Wanakuchanganya sasa hivi.
Hiyo lugha haiwezi kuingia katika ushavurugwa.
Umesikia brother, sisi tunaandaa AFCON 2027. Future yetu hii. Tunaenda kucheza na wachezaji wapi? Wachezaji wa kina nani? Kama timu ndio leo tumeona direction hivi tunaitaka AFCON. Kweli?
Kiani.
Tunacheza hivi kweli?
Huu ni msiba mzito.
Alishafanya, mimi naomba niweke wazi. Dickson Job katikati hapo tusikie bwana alikuwa anataka kuchezeshwa namba fulani akasema mimi siwezi, akapiga nini? No. Kachezeshwa Kibabage namba ambayo Gamondi yenyewe amchezeshaji. Hajawahi kumchezesha, matumizi mabaya ya Kibabage.
Kwa hiyo inaweza kuwa ndio sababu ya sare.
Sio kama hatujai kumuona anacheza, lakini sasa tuachane Ethiopia.
Sio sababu ya sasa. Timu nzima imevurunda, alafu
Sasa sisi tumeumia, tumeumia tena.
Okay,
Sasa si wamewaita kina Rose Ndauka atuite. Kuna siku atakuja kuwaita wanajeshi watufuate majumbani tuje kuangalia timu ya taifa hapo hatuji.
liweke wazi God, usiongee kwa ufupi.
Sababu hatuji tena.
Sisi watu wa mpira tumeumia.
Watu wa mpira.
God, watu wa mpira wote, mashabiki wote, nguli wa mpira tumeumia. Kwa nini tunakwambia hivi? Kwenye jambo la Taifa Stars unaenda kuwachukua wachekeshaji na wabongo movie waje kuhamasisha mpira, na watu wa mpira mashabiki ambao mkitoka tu kwenye interview mnatutafuta sisi tuuzungumzie mpira.
Mbona hawajaji?
Kwa nini mnaenda kuwachukua wale
Kila mtu ana idara yake, huo ndio ukweli.
Okay, tunaenda kucheza na Guinea, baada ya Guinea DR Congo. Hapo ukiangalia hapo.
Tondo. Mdogo wangu Kongo unawajua?
wakina yule kipara yule anayecheza wapi?
Hao wengine tunaweza tukaishi nao, lakini
DR akina Fist.
ni kina Predator Kongo hapo hawajajumuisha kina Zingeli, hata kina Boka hawafikirii.
DR Congo. Kuna
Sasa
Atoe wiso, sijui ule wiso ule kipara.
kwa sisi tusubiri, yani kwa sisi tuko tunasubiri kama wataendelea na benchi la ufundi lile pale.
kuna striker kutoka Brentford yule.
Hizo hapo mechi hizo. Hizo hapo mechi. Bwana wewe, sisi tuache tukalala. Kwa sababu gani? Hapo ushatuvuruga kwanza kutuongezea na hizo stress za kwamba tutacheza na Kongo. Yaani hizo stress zingine umetuongezea.
Ratiba inajulikana mwezi wa 10 hapo.
Mpaka tumbo limeuma, yaani
Ratiba ndo tunarudi tena kucheza.
Yani tunacheza na Guinea mechi ijayo.
Gine kina nani kwa mfano kina Gine Bissau ndo kina Bisuma.
Bwana ile nani Mzumbe akina Bisuma ile au?
Ah, Bisuma mali.
Ile mali ile.
Bisuma mali.
Guinea unakutana tu kuna udambu udambu kibao watu wanatoka wapo.
Lakini Gine si wamecheza AFCON wale balaa lile ndo la AFCON lile.
Wataalamu wengi wanacheza nje.
Kina Naby Keita, wale alicheza Liverpool.
Kina Keita
Watanzania tuna kazi kwenye issue ya utaifa.
Yeah.
Kama lakini sasa hivi ndo tumekwambia kwa
kama
Tuliwavimbia kule kwenye AFCON.
mfano sasa hivi DR Congo striker Mayele.
Tukatoa nao sare.
Unajua kawapa Kongo piramidi, nani kawapa kombe piramidi. Umeelewa? Unajua hao Kongo na wazungumza hapa, unajua hata Zingeli hajaitwa. Kwenye ligi yetu unajua hata
wakina Wiso. Yule Wiso acheza timu gani yule ana kipara hivi?
Boka unajua hajaitwa.
Brentford yule.
Sasa
Afikiriwi ngoma, afikiriwi nani?
huku sisi tuna wachezaji tunaona noma. Wewe shida kiboka hajaanza, Mungu wangu, sasa hajaanza. Ule haitwi, kaa pembeni.
Lakini haitwa. Wanaitwa watu wako Tottenham, wanaitwa watu wako sio Liverpool, Arsenal, sio nini. Oya, kama vipi tuacheni wa Tanzania tupumzike basi kwanza. Hebu tuacheni basi.
Kweli kabisa.
Tuacheni hata tupumzike kidogo basi. Sababu sasa tutaumia sasa.
Hatutatoboa.
Sasa tuanze kufikiria haya mambo yanakuaje, haya mambo yanaendaje haya.
Bora tusubiri tu hiyo AFCON kama vipi. Yaani Magufuli mimi namkumbuka baba yangu. Baba yangu yule angekuwepo sasa hivi wanajeshi wangewaza mpira. Mimi nakwambia. Na ili mama Kizimkazi alifikirie mara mbili mbili. Sisi kama raia wake
Kwani waliwekewa goli hela?
tunaomba
Waliwekewa goli mama na klabu ya Yanga, Simba, Azam waliweka 5-5.
hela bwana, anabebaga Yanga. Hela abebaga Yanga, hela abebaga Yanga. Hawa wenzetu mimi ndio nakwambia hapa kuna hali fulani hivi kama wenzetu upande wa pili wanaweza kaona hali ya kawaida kwa sababu ishatokea tokea hapa mara mbili mara tatu. Sisi ambao yani hatujazoea haya mambo, unajua sisi tumeumia sana. Ila nachokuomba mimi na hapa na sikuombi wewe, mimi namuomba mama Kizimkazi mwenye nchi yake, mwenye jamhuri yake, na wale ambao wanatunga sheria za nchi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Kuna wanaume wako kwenye nchi hii wanapambania taifa, wanakujaga hapa wanacheza kwenye ligi yetu, hawaitwi kwenye mataifa yao. Wale wanaume kama inawezekana huo raia pacha uwekwe hiyo sheria zao, yani kwenye sheria zao wanazotunga tunga bungeni,
Bape.
Kimichezo tu, sio tu kimichezo tu.
wasituwekee tu sheria za mpaka ujue kuna sheria imewekwa, si mtu kukata mauno hadharani kama Faisali unakuwa si unapata adhabu. Watunge na sheria, yani mtu awe na uraia pacha. Unajua mambo yaende.
Ili mambo yaende.
Kuna namna hapa kina Pacome anaweza katusaidia, si kina yao yao kwa sisi, unaona kina Debora wale. Kuna namna hivi wewe Debora kweli haiko na imidi nje bale. Yaani kuna namna, kuna watu wapo wa kutusaidia, ila sio raia wapo. Kama inawezekana hizo sheria zao wanazotunga bungeni, zile za mtu akikata mauno anafungwa si mauno hadharani, basi hizo sheria wafikirie na za Tanzania pacha, wapewe hata maplayer tu. Hata kama mnashindwa kutugea wengine, basi toeni kwa wanamichezo na wanamichezo wao kitamatika na uraia wao umeishi hapo baridi, lakini tuwe nao watusaidie kwenye timu ya taifa, tumeshachoka.
Tumefika tuna kilo 80 sasa hivi tuna kilo 60, mwandishi wa habari.
Mwambia yeye ndo awe playmaker, ina maana nchi ma playmaker wameisha. Sasa kama wameisha, kwani usimuite hata Joshua Boy basi acheze kama wameisha, yani kama ndo wameisha. Kwa mfano sasa hizi ndo tuna malengo na timu ya taifa 2027 si ndio wenyeji wa AFCON. Unajua tu haya tuwaseme mapema kabla tujaanza kukatana makofi. 2027 sio wenyeji wa AFCON. Wenyeji wa AFCON tutakuja kumtegemea Himid Mao Mkami au labda wewe Ndimbo Manara TV hapa nyinyi na Songa mniambie 2027 Himid ndo anakuja kucheza kiungo ya timu ya taifa. Hawapo watu.
Lazima tuwe na future ya
Mwaikenda si Mwaikenda akawa bora kumzidi Kibwana.
Lusajo.
Hilo mimi siwezi kukubaliana na wewe. Pamoja na kwamba tunaenda 2027, matumizi ya Shabalala na Kibabage ni afadhali Shabalala akakaa mkeka, Kibabage akatumika kama fullback ya kushoto. Mimi nitakuelewa. Si tuko kwenye kuitengeneza timu ya mafanikio.